Kama wewe ya kwako imekushinda dada, achana na mahusiano ya watu. Sio vizuri. Tanzania marufuku kumdangia kwa mwezio. Kitu gani? Kwanza tunampenda ndugu yetu lile la kwake mwenyewe kitu OG. Hayo hayana hata kashisha, hayana hata maajabu. Yaani siku zote sisi tunajua haya Mturuki.
Kwa nani mwenye OG?
OG Kajala.
Tunaposema Max Media tunamaanisha habari ya mjini. E bwana, tazama Max Media kwa habari za mjini. Alafu usisahau kusubscribe, kucomment na kulike. Max Media ni habari ya mjini. Yela.
Bwana mpenzi mtazamaji wa Max Media, kama kawaida, au sio bwana, siku ya leo tumepata bahati ya kukutana na Mama Vintishi, au sio bwana, ni mama ambaye anatoa maneno mawili matatu ambayo wewe ukimsikiliza unaona kuna kitu ambacho yupo nacho. Leo tupo naye live hapa kupitia Max Media. Nikukumbushe, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu, tafadhali gusa neno subscribe kisha alama ya kengele. Mambo vipi?
Safi mzima.
Uko poa?
Niko fresh kabisa.
Naona kakako bwana, naona kuna watu wanajigonga gonga pale, mara Malaika, mara Kajala. Wewe kwa upande wako unataka yupi astiki pale kwa kakako Harmonize, Konde Boy, Jeshi?
Mimi kwanza tokea mwanzo nilishasema mimi nilomkubali jamani Kajala. Mimi sina mpinzani kwa hilo.
Una mpinzani?
Ni umenielewa? Yaani mimi nilomuelewa Kajala Kajala. Hao wengine wanajileta leta, wanaamua tu kujileta wao wenyewe na chuki zao. Kutokana unaambiwa kama chako kimekushinda kukila, usikitie ila kwa mwezio. Sijui umenifahamu? Mimi naona tu mtandaoni dada anavyotamba nini, kwani kitu gani jamani we dada? Kama lako limekushinda limekushinda tu. Alafu sio vizuri, ubalao wenzao ndo kwanza. Limerudi jamani, huba hata miezi miwili halina tokea lirejeshwe. Hawe ndugu yangu tena kuuliza hiyo mibambata yako kitu gani? Mimi namuona unaambiwa ile kwenye mtandao jana anaingia mama na Mwijaku ndo sijui ndo cha wake anavyomfanya hivi anajichezesha unaambiwa na ile migurudumu yake kitu gani jamani? Kutokana wewe ndugu yangu, si ulishaolewa? Naongea na wewe malaika, sijui malaika kutoka mbinguni
Malaika alimpokelea tuzo ndugu yako.
Sasa haihusiani sawa. Hivi imagine ndo wewe. Haupo sehemu ya tukio. Mimi wewe nakufahamu, kukupokelea tunzo ndio iwe tu, ndo nijiweke tena.
Urafiki labda, au kuna urafiki na urafiki.
Jamani, kwani wasanii wangapi wanapokelewa tunzo? Jamani, naomba mnisaidie maana mwandishi anataka kuniletea session hapa. Sijui umenielewa. Wasanii kibao endapo kama hawapo, lakini mtu unamjua unampokelea tunzo. Hiyo sio tatizo. Kwa hiyo ina maana wewe dada umepokea tunzo kwa ili mradi kujiweka. Au kujipekele, kujifanya, yani wewe ambacho hujajua huyu dada ana matatizo yake binafsi. Yani alichona kwamba lile penzi tayari lisharudi, anachotaka haribu. Na anachojua kabisa kwamba yule kaka yetu kashazi wa kupenda vile vitu ambavyo yeye anavyo, ndio maana nini anaamua kujibebisha bebisha. Dada kwa kutulia, lako limekushinda huko, sijui kwa nani, kwa ali nani, kwa Ali Bobo, sijui kwa nani. Mimi sitaki kumjua wewe bwanako. Kwa hiyo kama wewe ya kwako imekushinda dada, achana na mahusiano ya watu. Sio vizuri. Tanzania marufuku kumdangia kwa mwezio. Kitu gani? Kwanza tunampenda ndugu yetu lile la kwake mwenyewe kitu OG. Hayo hayana hata kashisha, hayana hata maajabu. Yaani siku zote sisi tunajua haya Mturuki.
Kwa nani mwenye OG?
OG Kajala. Mmetokea nimjue yule dada jamani, au naye kanani?
Hamna.
Lake jamani bwana.
Kwani wewe huwezi kujua kwamba ili original ili hapa fake?
Bwana mimi naongeaje tokea naanza kumiliki smartphone. Mimi Kajala ndo nilimuonaga vile vile na lile shape lake. Sijui umenielewa. Kwa hiyo
Anapigaga mazoezi yule, anapiga gym kabisa.
sawa, kama unapiga gym zako limradi tako lije, hamna shida hiyo, hujapiga sindano. Sijui umenielewa. Hata mimi hapa Mavintishi naamua nipige gym, niwe na six pack, mtaniambia nimeenda Uturuki. Sio kweli, si nimefanya mazoezi Lakini huyu dada wewe tako la hali gani? Kwanza hata hayana ladha yale. Yaani niongee tu mimi wifi wa dunia. Hayana ladha hata kidogo ndugu yangu, kwa hata ututishi.
Hayana ladha kwa nani sasa?
Yaani soma, yani yayo ya kuchoma masindano anataka sheshe mwenzangu, wala utakutana na mibonde mle na miporomoko unaambiwa.
Kwani lazima kuwe kuna mabonde mabonde?
Walifikiri una kasheshe uchi yule tuone kasheshe.
Kuna mabonde mabonde bwana.
Walifikiri yani sisi jamani.
Sio flat.
Ka sio kweli. Ule mtako ulivyokuwa ule. Miguu membamba, si nimemwona kwenye ile video yake. Miguu mama unaambiwa membamba kampuni, mzigo Mwenyewe unaambiwa tena, kitu gani jamani, umezidisha.
Au alizidisha.
Nenda tu akachome sindano yapungue kidogo. Kajala, yani jamani nyinyi ambacho hamjajua, tako ambalo Mungu anakupa.
Yani lina mvuto wake. Lakini hii midude mnaenda kuchoma masindano, yani hayanogeshi. Yaani mimi nawaambia tu kwa kifupi, dada unapata mzigo wa bure. Maana hayo ni mateso. Wewe ulifikiri kutembea ile na ile midude si mateso hayo? Kitu gani jamani? Kwa hiyo ndugu yangu umeenda huko sijui Uturuki kufanya hiyo misajali ya mitako ili uje mzingo kaka yetu. Kuuliza
Sasa zina kaka yako si anapenda hivi unasikia?
sasa, hata kama anapenda, mbona mpenzi wake anayo jamani, usiingilie kakangu anapenda ila apendi ya kwenda kuchomwa masindano. Hayana maajabu hayo.
Yapo shukwini.
Mwisho.
Yapo shukwini naye.
Na ndio maana umeona katoka kwa Poshi Queen huko, kaona mbona hayana ladha, karudi kule. Yaani ambacho hujajua yale matako anaenda kuchoma sindano yale sawa sawa nini, kama unavyoona kuku wa broiler. Kuku wa broiler hana ladha.
Ah, broiler. Ah, broiler.
Sijui umenifahamu?
Ndio maana piku na mchuzi.
Ehe, yale pale nini hayana ladha. Kwa hiyo mwezi alichojionelea kakangu akaona ai, kumbe kwa Poshi Queen haya sio yenyewe. Kitu chochote ambacho cha mchongo jamani sio kitamu.
Na kidumu.
Sijui umenielewa, sio akidumu, sio kitamu. Kwa hiyo akaona kitu gani? Kuku wa Kiswahili na kuku broiler. Kaona bora nirudi kwa kuku wa Kiswahili kutokana yule ndo mtamu. Sijui umenielewa, ndio maana anasemaje Kajala yule pale ni tako lake. Anafanya tu mazoezi ndugu yangu, lakini lile ule mzigo wa kwake Mungu kampa, kwa yule lazima awe na ladha. Lakini wewe Poshi Queen mama Malaika ndo kabisa umeua bendi. Ndugu yangu, kwa hiyo Malaika, kama mwenzangu mdude gani yule kujipa maumivu?
Lakini vipi mfano Harmonize akamkubali akaachana na Kajala lakini akamkubali Malaika. Hilo penzi lao itakuwa
Mimi udugu na uvua na penzi alidumu hilo.
alidumu.
Mimi natabiri kama la Poshi Queen. Nishakwambia mimi ninao chembe chembe za utabiri. Mimi nikisema bro penzi lako linateketea linaondoka kweli. Nikikwambia hili linasimama linasimama kweli. Jamani mimi upako huo ninao. Mimi nilitabiri la Poshi Queen limevuka wapi?
Alijafika mahali.
Tulisema hapo ni wapi? Limeporomoka. Sijui umenielewa? Lakini la Kajala yani wewe kama anajibebisha nayo maboga yake, mwacha ajibebishe. Akichoka tu atamwachia mwenyewe. Yaani Kajala hapingwi. Yaani hapingwi na mtu yoyote. Nyinyi fanyeni vurugu zote. Kidudu mtu usiokuwa na yeye wala ujisikii vibaya. Kwa unaweza wamerudiana tu nataka kuleta zesheni zako. Kwa kifupi sisi hata tukufagili kwa kifupi.
Kuharibu.
Kutokana kwanza unatuchosha tu mtandaoni.
Wifu na mambo nyinyi.
Wifi mimi kama mimi, yani mimi ndo nshabu hata. Sijui umenielewa, mimi sijakukubali. Wewe tafuta wa kwako. Kama uko kwa mumeo mmeshindwana, umeamua hiyo mitako tena uje uipulize na misindano ili uje utoke na kaka yetu utake kumgombanisha na mumeo. Sio kweli.
Sawa, wanasema watu wanasema kwamba mtandaoni Harmonize Insta story anapost I miss you. I miss you. Wewe unafikiria amemiss nani?
Huyo amona
Kakako Harmonize anasema I miss you.
kaka anaposti mtandaoni I miss you. Aweki picha mtu yoyote. Moja kwa moja kwa Kajala. Sasa miss nani unavyoona? Kwa Kajala jamani, mbona viklipu vingi tu niliviona mimi, sijui mke wangu nini. Yaani ambacho hamjajua yule kaka anamfili, yani anamuelewa Kajala. Tuongee tu jamani, yani mpaka najitahidi kuongea Vingereza vya akiba. Vile vya akiba ambavyo vya emergency na vitoa. Yani ukisikia dada kama dada ndo mimi Kajala naye wifi yangu na natamba naye.
Na unatamba naye.
Sijui umenifahamu.
Na una enjoy kuona.
Yani ndugu yangu ukiniona sema Mama Vintishi Uswahilini ananikubali, ananirespect jamani, Lakini hiyo sijui yule Malaika, mimi sijamuelewa kwanza yule dada. Miguu membamba. Yale maboga ndio amezidi miguu membamba jamani, ushauri wa bure. Mnapoenda Uturuki, mnapoenda kupiga hizo sindano zenu, pigeni na miguu.
Watapigaje na miguu sasa?
Pigeni tu na miguu jamani, kwani wanashindwa na nini hao Waturuki? Kwanza mfikiri wenzetu huko.
Miguu ya bia au miguu iweje?
Iwe yani miguu iendane na hilo tako.
Ah, iendane.
Sasa kavaa suruali ile anavyocheza unaambiwa hivi. Nimeiona ile pale na mwaji na nini na Mwijaku we.
Umemwona Mwijaku?
Wapi na wapi? Dada kavaa suruali miguu kama mbwa malaria. Dude hili hapa. Jamani, hapana kwa kweli. Alafu jamani midude kama ile pale hii ya masindano, achelee kutoa harufu mimi nakwambia.
Haya, inatoka harufu.
Yananuka. Jamani mimi nasemaje, kuna rafiki yangu alikuwa na makalio kama hayo ya Malaika. Yule dada ukikaa naye hivi unaomba harufu yake ukae.
Tena.
Yananukaga yale. Yaani ambacho hujajua jamani, tuacheni tu uumbaji wa Mungu.
Inanuka kumbe.
Yaani Mungu anavyokuumba mwache hivyo hivyo.
Mwache kukosoa.
Mimi jamani nimejikubalia tu na hali yangu. Sijui umenielewa? Tumbo mama hili hapa, huku tena nyasi sina, nimepigwa ngengele kama mwali kadondoka. Yani unaambiwa kama nani nimedondoka na mwali bafuni. Najikubali.
Unajua kabisa hili la Kiswahili nikiingia una enjoy. Sina shida, nitumia makemiko ya nini? Ujiamini.
Unamkosoa Mwenyezi Mungu.
Unamkosoa Mwenyezi Mungu. Na ndio maana wanaume wanalalamika. Wanawake sasa hivi wabaridi. Wabaridi kama barafu, hawana ladha. Mnaharibu nyinyi wenyewe huo utaratibu. Mungu anakumba na joto lako. Mwili wako alivyokumba hivyo hivyo jamani, vidole hivi vitano havifanani. Wewe umeumbwa ndugu yangu, tako una, umejaliwa tumbo, tamba na tumbo lako. Sijui umenielewa. Umejaliwa sijui nani tako kidogo la mchongo.
Nyashi wanasema.
Nyashi sijui nyashi za jamani, Mungu niweke mimi nione ya dunia.
Nyashi.
Tena Mungu, yani ninakuombea jamani, yani ninaomba wezi yote wasibe simu yangu, maana ndo nanipa raha.
Inakupala.
Nanipa raha japo bando langu la mchongo, lakini jamani mtandaoni kuna mambo ya nyasi. Kitu gani ile midude? Mimi sikufichi mwandishi, mimi nakwambia live, rafiki yangu mimi nikuwa naye. Yule dada ukikaa naye hivi unaambiwa yani umuelewi. Kutokana na nini?
Haeleweki.
Midude ile inaharibu, ile inanuka mwisho wa siku. Mimi nakwambia. Watakuja kuniambia hamna kazi mle, ile wanajeza sijui mimaji. Huku nyuma kwa unahisi wanapigwa misindano ya miputo ile ya mimaji ndio. Lakini jamani, Mungu amekujalia, unajikubali jinsi ulivyo. Una tumbo lako, huku nyuma umepigwa pasi kauba wa matangazo. Wewe Luka, ndio Mungu alivyokujalia, tena unavimba. Sisi mtaani huku Mungu hata akuumbe vurugu vurugu, mtu huku mtaani anavimba.
Chako ni chako.
Changu ni changu jamani, siwezi kubadilisha. Nenda Uturuki ngundue nini? Nitafute hiyo miboga.
Wewe una hela.
Mimi hata kama nikiwa na hela, mimi nilishasema ambacho hujui kakangu. Mimi kwenye maisha yangu siwezi yani mimi kuna vitu ambavyo nafanya. Yani kuna vitu vya starehe ambavyo mimi nitafanya jamani. Kujichubua mimi nitajichubua. Lakini sitokula kusema vidonge sijui vya kufanya niwe mweupe. Lakini losheni kama bomu napaka. Kama sina narudi kwenye rangi yangu. Sijui umenielewa?
Sasa kuna tofauti gani wewe na mwenzi?
Utofauti upo. Nikijisikia kurudi narudi, sio hiyo mitako yenu. Siendi kumkufuru Mungu sijui eti nichome sindano. Sijui mwingine sijui anaenda kupiga tatu, nipige tatu. Sijui niweke vile vidude hivi.
Pini.
Sio vipi ni nini bwana ndugu yangu, mepua hii kubwa nibandike pini unataka nitishe?
Vinini hivyo?
Kuna vile vidude vile va kuweka umu vile viruli sijui. Jamani unakuwa sijui na macho ya paka au na macho ya mzungu. Jamani, jamani macho yatakufa ndugu zangu.
Ulembo.
Jamani kufuru, jamani Mungu tunapoelekea tunamkosea. Mungu alivyotumba tunamkosea. Kwanza mpaka mtu unaeka hayo matako, ina maana wewe hujiamini. Wewe utongozwi. Ukiwa na mwili wako halisi wewe mwenyewe utongozwi. Mimi nasemaje kama utongozwi, pambana na nyota yako. Mwingine utakuta ana tumbo kama la mavintishi, shepu imeenda shagala bagala, lakini nini? Mtu na nyota yake. Mtu anapata mwanaume wa maana kabisa anamjengea. Sijui umenielewa, anaishi vizuri. Ina maana nini? Tatizo nyota yako. Unaweza ukapambana na miboga, ndio hivyo. Riziki yako fupi mpaka unaenda kumdandia mwanaume wa mwenzio.
Unaenda kumuibia mwanaume.
Unataka umuibie mwanamke mwenzio gundwe nini? Unataka umuibie Kajala ili iweje? Kakuchokoza wapi? Dada, sema na nyota yako kama riziki yako fupi.
Sasa Kajala si bado, Kajala si bado.
Niache ni mchambe. Kajala bado nini, watu wazao ndo wapo tayari kwenye taratibu ya Ayuba. Ina maana yeye kunapoelekea anachotaka kufanya, yajiingize yule Harmonize tena kule spidi ipungue. Ndio huko kunapoelekea.
Malaika.
Sijui umenielewa? Dada, sema na riziki yako, sema na nyota yako. Kama unajua nyota yako na zoali, oga maji ya mchele au oga maziwa. Sema na kulungwa usaulini, tukupe nani, tukupe mchongo ili useme na nyota yako. Unaweza ukawa na hiyo midude yako alafu vile vile watu wakapita tu. Yani ikawa kiburudisho. Sijui umenielewa?
Sawa. Sasa kwa uwepo wa penzi la Kajala na Harmonize, wewe kwa upande wako linakufurahisha?
Mimi kwanza yani sijui mtangazaji sijui unaniuliza kitu gani. Yani ambacho hujajua jamani, ndugu zangu watazamaji mnaniangalia mimi Mama Vintishi mbea wa kichaa, mtu na jina langu, yani mkichana mkono wangu damu inamwagika tu. Yani inaandika Huba Harmonize, Huba Kajala. Yani ukichana tu damu yangu.
Uba Harmonize, Uba Kajala.
Yani damu yangu tu.
Jinsi unavyowapenda.
Na wakubali mpaka sielewi. Na ndio maana hata ile walivyoanza sijui kupostiana nini, mimi nimependa sana. Lakini huyu mbwa anaingilia kati, mimi ananichanganya kabisa. Tena ananizima data hapa nilipo. Sijui umenielewa, tena ananivuruga. Yaani mimi yule dada hivi, kwanza nikuulize, nikiingia kwenye TikTok yake nikimtumia message inafika ifiki? Hebu niulize kwanza, mimi naona kama ujumbe haumfikii jamani.
Inafika. Inafika, inafika.
Sinafika eh? Utaniambia akaunti yake.
Ili umtumie bwana, acha kuchafua penzi la
Nimwambie kabisa. Ah, inamwambia, naambia we dada, kwani kitu gani? Kwa mumeo sijui alibomo, ali nani? Ali nani mume wake yule?
Ricardo Momo.
Akadimomo. Haya, umeashindwa.
Si walishaachana lakini wale walishaachana naga muda.
Sasa ndio hivyo, wewe umeachana na mumeo. Kwa nini ukaharibu ndoa ya mwenzio? Mpaka nishaanza kuwabatiza na ndoa, amefunga ndoa. Haya, umeachana tena na mumeo. Kwa nini wewe ukaharibu mahusiano ya watu? Wana jamani.
Anaharibu au kakako ndo anachanganya?
Kuchanganya kitu gani? Yeye mwenyewe anavyojiweka mbele mbele, alitumwa apokee tunzo. Si angeacha tu mtu wote angefika angepokea tunzo. Yeye alitumwa shobo.
Sasa kama waliyapanga na Harmonize.
Hizo sio kweli, hizo ni shobo jamani, ambacho hujajua wanawake wanatongoza. Jamani, sasa hivi hali ngumu. Wanawake wanatongoza wanaume. Ndio huyo hapa ya malaika. Tako analo riziki fupi. Mwisho anatongoza. Hey! Huyu mtu nicheke mimi jamani.
Ila mama mbea eh.
Ai, mbea kweli. Mimi sio mbea.
Wewe mwenyewe si unasemaga unawachanaga wale ambao wanaibaiba wake za watu.
Jamani, kwa nini nisiwachane? Sasa umeona yeye anachofanya. Yeye ni mwizi wa ubala mtu. Kutokana unajua kabisa ili penzi ndio kwanza hata mwezi halina, watu washaanza kubembelezana. Wewe unaingilia kati. Lengo lako liharibike ili wewe ukae.
Iharibike.
Samahani bwana Harmonize, mimi ushauri wangu kwa dada yako hapa Mavintishi, hayo madude unayavamia ndo kama yale kwa Posh Queen. Haya na tofauti, haya na kashishi. Rudi tu kwa Kiswahili, maisha yaendelee.
Na Kajala pale nasikia wakati yupo na Harmonize alikuwa anafanya kazi nyingi, mara meneja, wanaenda gym pamoja. Ulikuwa umezimisi zile picha zao zile ambazo wanapiga hapo gym pamoja na Harmonize.
Tena mimi nazimisi sana ambacho hujajua. Tena mimi hapa naongea kwa utulivu wa hali ya juu, sipayuki, naongea kwa hisia kabisa, naongea kama dada wa Harmonize, naongea kama wifi wa Kajala. Sijui mnifahamu, mtajua nyinyi mkija kusema Mavintishi sio ndugu yake. Mimi ninachojua Tanzania wote ndugu. Mimi sijali wapo hivi na hivi.
Mbona jikosoa mwenyewe?
Mimi sichelewi, hachelewi kuniponda. Mimi ninachojua Watanzania wote ndugu.
Wewe unaogopa kupondwa. Wewe unaachana wenzio lakini wakikuona.
Chele shazoea. Mimi naishi na nyie tu. Yaani tunasema tunaishi nao tu. Mimi Watanzania wote ndugu. Kutokana mimi mwenyewe Mtanzania na ndugu halali. Kwa hiyo kakaangu naye ndugu. Sijui umenifahamu ndugu yangu, Mtanzania mwenzangu.
Yako. Wote wafupi wafupi.
Wote tumemechi jamani. Si ndio hivyo wanatugombania wafupi ujue watu fulani hivi sukari sukari yao jamani mirefu gundwe nini bwana?
Amazing fulani. Sawa, mpe neno moja wifi yako Kajala endapo atakubaliana na yale maelezo ambayo Harmonize anayataka warudiane, maana I miss you insta story ni nyingi, mara anasema nimekukumbuka, tumekumbuka mapicha picha.
Jamani Kajala na wewe legeza kamba. Wewe unajua kabisa penzi lenyewe kuna kidudu cha mtu kishaingia kidudu mtu. Kinataka kijiweke hapo. Kitu gani jamani tilipu hiyo watoto wa kike sisi hatuachi nafasi. Sasa hivi jamani wanaume wamekuwa wachache, wanawake wapo wengi. Mwezi akiomba msamaha muelewe. Akisema I miss you na wewe unaweka hizo manini ma status yenu. Na wewe unaweka miss you tu. Mambo ndio hivyo. Kwani kitu gani?
Kwa hiyo Harmonize akisema I miss you, yeah, asema I miss you too.
Sema I miss you tu jamani, kwani shingapi? Kwani shingapi jamani? Rudi tu kwenye hali yako, kwenye kitengo chako, uwe meneja jamani. Kwanza ambacho hujui, ila mkipiga gym pamoja mnaendana.
Mnaendana.
Sijui umenielewa. Hiyo unataka umpe faida yule nyamiboga kule.
Mara Zanzibar, mara wapi Serengeti.
Safi namna hiyo. Kitu na boxi. Lakini hapa utuwekee sijui Harmonize na Malaika. We kaka, unataka nao uzimie ndugu yangu. Hiyo hela ya kumpa kila siku aende akaongeze shepu Uturuki.
Nani atazimia sasa?
Harmonize maana narudi maana ile midude mwenzangu.
Atazimia kwa malaika.
Hatari sana.
Neno moja bwana, neno moja kwa wale ambao wanakufuatilia.
Jamani, mimi kwa watu ambao mnanifuatilia mimi nawapenda sana. Nawapenda jamani, msionipenda mtajijua wenyewe, ila mimi nawapenda wote.
Hata comment vipi, ila mimi nakupenda kutokana umeacha muda wako mpaka unaniangalia mimi, na maana unanirespect. Sijui umenielewa. Mwambie tu mwandishi, mimi nataka Mavintishi tupige story. Mimi nawakubali sana yani.
Okay.
Yani nawakubali sana, ila mimi na Kajala dam dam.
Dam dam.
Ukitaka urafiki yangu kindakindaki, usirudi kwa malaika bwana, yule mchafuzi. Yule akaenda Uturuki tu huko aje haribu hali ya hewa Tanzania.